Asante sana Jose John. Kwa ujumla niseme mechi ya leo utamu tunauona huu, presha si kubwa kivile, kwa sababu ni shindano ambalo baada ya mechi hii linakuwa linaisha, kwa maana anaye qualify kwenda kwenye fainali basi anakuwa amekwenda na ngoja mwaka ujao inshallah, kama Mwenyezi Mungu atatujalia uhai. Lakini unaweza kuona uwezo mkubwa unaoonekana kiwanjani, kwa sababu wachezaji wanacheza wakiwa na discipline kubwa, kwa sababu ya utulivu na matokeo ambayo kichwani yanaweza kaa naishia baada ya siku ya tarehe 13, japo anahitaji heshima. Timu zinacheza vizuri kwa ujumla wake. Warm up ilikuwa ni ya kawaida, hali ya hewa Zanzibar sio mbaya kama alivyosema mtangazaji wetu Jesse John pale awali. Yanga amekwenda kwenye eneo lao la mwisho mara 12 dhidi ya mara 7 za Azam. Mipira iliyopigwa golini, on target Yanga mitatu, off target mitatu. On target kwa upande wa Azam 7 na off target mpira mmoja. Near miss ambayo angekuwa mabao, Yanga nafasi moja ya bure ama ya wazi kabisa, na Azam nafasi moja vile vile. Nje ya penalty box wote hawajapata nafasi ambayo ni ya wazi. Mashambulizi kupita pembeni, side build up ambayo anatuzalia side cross kwa Yanga upande wa kushoto 3 na upande wa kulia 1, ambayo inakwenda mpaka kwa goalkeeper ama kuingia kwenye penalty box. Upande wa Azam kushoto 2, kulia 3. Fouls ndani ya penalty box zote mbili hakuna. Nje ya penalty box kati ya box na box ni fouls 5-5. Inakwambia pia hiyo kwamba hii mechi ya leo mizania kama inalingana hivi. Kona kwa timu zote mbili ni kona mbili, kila timu ikiwa imepata kona upande mmoja mmoja, mashariki na magharibi, moja moja, mwisho mpaka dakika 45 kona mbili. Yellow card dakika ni moja upande wa Azam akiwa amepewa kadi dakika ya 22, Abubakar Salim Sure Boy. Offside Yanga 2 na Azam offside 1. Yatokanayo na uwezo ambao unatufanya sisi tuwe hapa na tuseme kiufundi, goalkeeping manipulation ya Yanga superb, super ama big up. Goalkeeper Farouk Shikalo licha kuwa muda mwingi achezi, lakini unaweza kumuona alivyo mzuri, na hata kwenye one against one ni mzuri sana kwenye kusave mipira, lakini kwa ujumla wake yale majukumu makubwa ya msingi manne ya goalkeeper, la kwanza ni goal saving, la pili ni clearance, kuondosha mipira kwa masafa, lakini la tatu ni kuanzisha mipira, na la nne ni kutoa maelekezo, directives ama instructions, na watu wajue nini cha kufanya. Kwa hiyo unaweza kumuona ana command vizuri milingoti mitatu. Mipira inachezwa vizuri zaidi Yanga upande wa kushoto, na hasa kabla Sonya hajaumia, ana pace, anajiamini, 1 against 2, 1 against 3 kwa Sonya yeye si tatizo, anaweza kuondoka, ana high acceleration na anakwenda deep kwenye penalty box, lakini endapo atalazimishwa kutoka nje ya box, unaweza kuona kazi anayoifanya, anapiga leon pass za aina yote ile, za form yote ile, low, medium na high. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwa kweli ni msaada sana, na hasa mashambulizi yanayopita pembeni. Michael Sarpong licha kukosa goli, lakini anaonekana kuanguka mara kwa mara, na mashaka na viatu alivyovaa. Huu uwanja wa Amani ni wanaita artificial turf, nyasi bandia, na wasiwasi niko mbali kidogo, lakini ni viatu ambavyo vina stadi za plastic na nyasi ni plastic. Sasa unaweza ukaona hakuna muunganiko mzuri, aidha zimekwisha ama almost flat, yani ziko butu, lakini anaanguka sana. Lakini jingine, hana ball control. Kama mshambuliaji wa mwisho anahitaji mipira inayoelekezwa kwake kujaribu kutafuta babao, anainasa kama ulimbo na anageuka, anafanya chochote kile anachokiweza. Ana nguvu, anaweza kukaa na wachezaji wawili watatu wa timu pinzani na anaweza akapiga na kimbia. Shida ndio hiyo, ball control, touch ya kwanza kidogo ni tatizo.
Pengine naona ni mzito kidogo.
Ya, anawezekana nikaa ni mzito, na anaweza asiwe mzito kwenye mwili, lakini pia akawa mzito upstairs. Maana wanasema mental calculation versus muscle reaction. Sasa eneo lile la mwisho inahitaji ufanye vitendo kwa haraka, sababu walinzi wako pale kufanya kazi moja tu, kutibua na kuacha kwamba wewe ufungi.
Sasa ukichelewa kufikiri, tunaita ele programming, ili ufanye maamuzi kabla hajajua janja yako, lazima uonekane kama ulivyo. Lakini angekuwa na sifa hizo kwa mwili aliokuwa nao fiziki, angekuwa ni kati ya mastriker tishio. Kwanza sio mwoga, lakini shida anakosa qualities fulani fulani kama mshambuliaji wa mwisho.
Walibebwa walibebwa airport ya juu juu na mashabiki.
Naam.
Wakati wanakuja walibebwa juu juu pale, yani ilikuwa burudani.
Haya tunajifunza. Wakati mwingine ni vizuri kuwapokea, kuwapa hamasa kwamba mnawajali, mnawategemea, wawe na deni. Lakini sasa unaposhinda kulipa hilo deni na uonyeshi kitu, ndio pale watu ambapo wanaweza kaanza kufikiria mabegi yako yako wapi, kama huna ukanunua Kariakoo alafu anze kushughulikia tiketi. Lakini kwa ujumla mimi nilikuwa na matumaini naye, lakini bado kwa mechi ya leo hajanimpress. Aidha amefanya mazoezi mengi, amechoka, sina hakika, lakini chini ya mwalimu mtaalamu na hakika hakufanya fatiki kubwa. Transition ya Yanga iko nzuri, kutoka nyuma kwenda katikati kwenda mbele, sio mbaya. Mstari wa nyuma tunaita mstari wa ugavi, supply line, wako vizuri. Ninja sio yule wa miaka mitatu minne ya nyuma, sijamwona anapanda mtu mabegani ama kuparaza masikio ya watu. Anachukua mpira na control, anaweka chini, anaanzisha pasi. Unaweza kuona wanaanza toka nyuma. Kwa hiyo ulinzi wa mwisho au walinzi wa mwisho wa Yanga wamekuwa ni msaada kwenye midfield ya Yanga kuifanya icheze, kwa sababu wanapiga pasi rafiki ambazo zinakuwa ni either diagonal kulia ama kushoto, wanaondoka. Passing yake kidogo nimeona Mauya leo sijui ni nini, au kukaa sana benchi, anapoteza mipira bila sababu, lakini otherwise build up kwa ujumla iko vizuri. Azam wanacheza pamoja, collective play, flanks zote mbili zina operate sawa sawa, wana shape unaiona, midfield unaiona inawasaidia walinzi waondoke vizuri, wamedictate eneo la katikati, wanacheza zaidi pale katikati wako vizuri, moderate composure mbele wanakosa mabao sababu utulivu nao sio kutosha. Kwa jumla mechi hii kasi yake ni economy speed, sio kasi ya juu wala si ya chini sana, ni kasi ya kati ya kutunza energy. Huenda second half wakaja wengine, na eneo lote la kiwanja ni compact, kwa maana hakuna mahali ambapo unaona kuna uwazi mwingi. Kwako Jesse John.
Asante sana Mwalimu Kashasha, naona wadau wengine wapo hapa. Namuona hapa Zedon. Zedon yupo, Kaisi Adam yupo, namuona hapa Edi Babalao yupo, akadhalika na Julio wapo hapo, angalia pambano hili na wadau wengi kutoka Dar es Salaam waje kushuhudia mpambano huu wa leo hapa. Engineer Steven Hunter akiwa pale Kimara Dar es Salaam anaifuatilia kwa makini TBC akitakia ushindi, kutakia ushindi, anasema nawatakia kila la heri Mwalimu Kashasha, bana Bumuka mwana Bumuka pamoja na Joseph John. Asante sana Engineer Steven Hunter pale Kimara, ukiwa unafuatilia kwa makini pambano hili. Mwando wa Mwando Morogoro anatakia Azam ushindi. Silvet Kabago Mwanza anafuatilia kwa makini pambano hili akiwa na Wile Sungura pamoja naye Vodius ambaye ni mzee wa chuo. Hizo ni message mbili tatu hizo. Kamishna Nyanda naye anafuatilia kwa makini pambano hili pale jijini Dar es Salaam. Hamis Katonya wa kwenye para ndogo Yanga ushindi. Haya, fundi Kirumbi wa shule ya msingi Paraka Kisarawe Azam ushindi. Haya, huyu anaitwa Rama Shofu pale Kisarawe anafuatilia kwa makini pambano hili akitokea ushindi timu hii ya Yanga katika mchezo wa leo.